Baada ya kuchaguliwa, nilianza ziara ya kujitambulisha kwa mujibu wa utaratibu. Kwa nini nilianza ziara ya kujitambulisha? Kwa sababu kikao kilichonichagua mimi kilikuwa kimekaimishwa, kilikuwa ni kikao cha kukaimu mkutano mkuu wa mkoa. Taratibu ilitakiwa iwe kwenda kwenye mkutano mkuu wa mkoa. Sasa chaguzi zikishapita, kama mnarudia uchaguzi, inabidi wajumbe wa halmashauri kuu wanaowakilisha kila wilaya na wale wenye sifa za kuingia, wale wa mkoa, wanakwenda kumchagua kwa niaba ya mkutano mkuu, wanasema chaguzi ndogo. Na mimi niliingia huko na nashukuru Mungu, wajumbe wa halmashauri kuu waliniamini na wakanipitisha kwa mujibu wa kanuni, nikatangazwa kuwa mshindi na ndio mwakilishi sasa wa Chama cha Mapinduzi au mjumbe wa halmashauri. Neno mjumbe tu linajulikana. Mjumbe anatokana na kile kikao cha halmashauri kuu ya mkoa, maana yake lile dude lote mle ndani anawakilisha mtu mmoja. Sasa kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi, mwaka huu mjumbe wa halmashauri kuu, katiba mpya imempa majukumu mengi. Nafikiri mnaweza mkaona kama ni kipya, jukumu jipya kuona MNEC anazurura huko. Ni kweli zamani ilikuwa hakuna majukumu ya MNEC, lakini saizi kuna majukumu ya MNEC yapo kwenye katiba, nafikiri hapo ibara ya ngapi yapo, kwa nitayasomea baadaye. Lakini lengo kubwa wakati napita kwenye ziara kwa ajili ya kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kukaimisha wajumbe wa halmashauri kuu, kuna ahadi ambazo tulikuwa tunazitoa kulingana, kuna ahadi ambazo tulikuwa tunatoa, tunajibu risala, kwa sababu ukifika kule unakutana na changamoto. Moja ya kazi ya mjumbe wa halmashauri kuu ni kusimamia serikali, yani kama chama kusimamia serikali. Lakini kazi kubwa ni kujenga umoja, mshikamano wa chama na wananchi. Ukiuza chama huko nje kionekane ni chama ambacho kinamiliki, kinasimamia serikali, kiwe na uwezo mkubwa wa kuisimamia serikali. Na hiyo tumeifanya bila wasiwasi wote. Nimemwona mwenyekiti wangu Dr. Mwakajumilo naye akiwa akitekeleza majukumu yake. Naona kamati ya siasa ya mkoa mwenyekiti na ziara yake akifanya ziara na ametoa maelekezo kwenye serikali na yale maelekezo yameshatolewa huko. Lakini MNEC wakati anazunguka kuna baadhi ya vitu alikuwa anapewa. Mfano wilaya Kyela waliomba ofisi. Wilaya Rungwe waliomba ukarabati wa ofisi na kujengwa kwa ofisi mpya. Chunya na wenyewe wote wana makarabasha waliomba, walikuwa na changamoto ya ukarabati wa ofisi. Lakini kazi ya kijamii ni pamoja na kuhakikisha watendaji wa chama wanazunguka vizuri. Tukasema tunaweka mpango wa kuhakikisha watendaji wa chama hasa makatibu wa pembezoni wanapata pikipiki. Kwa kazi ya mjumbe wa halmashauri kuu ni kuwezesha au tusema kusukuma spidi ya utendaji wa chama kule chini ili chama kiwe na nguvu kubwa kama ambavyo kipo saizi, kina nguvu kubwa. Na lengo kubwa ya chama chote cha siasa ni kushika dola. Na ndio maana wakati napita kule nilikuwa naangalia kwamba sisi ambao tumeshika dola wapi ambapo tutakiwa tupafanye, tuparekebishe na wapi ambapo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu wa chama, amefanya kazi kubwa sana kila wilaya. Nimepita kila wilaya, nimejionea. Watu wengine wanaweza kama wamejifungia, mimi nimepita wilaya zote. Rais Samia amefanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea kwa muda mfupi sana. Nitawapa mfano. Kule wilayani kuna sehemu nauli zilikuwa zinatozwa shilingi 17,000 kwa sababu ya miundombinu mibovu. Lakini baada ya kwenda tukaona Daktari Samia Suluhu Hassan, maana serikali ya CCM inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imeboresha miundombinu ya barabara kiasi kwamba usafiri badala kuwa mkubwa umepungua sasa, adha ya usafiri imepungua. Kwa hiyo hii pekee yake inaonyesha kwamba tunaye mwenyekiti wa chama ambaye anawakilisha vizuri Chama cha Mapinduzi na anatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na mimi nimejionea, ndio maana mimi shahidi. Nimeona, nimeenda, nimeangalia, kuna sehemu nilikuwa nauliza hapa nauli ilikuwa shilingi ngapi, anasema ilikuwa 17,000. Sasa hizi shilingi ngapi? 7,000. Sasa this difference ya 10,000 nafikiri ni kubwa sana. Lakini tuliona wakati anasikiliza kero kwenye wilaya zingine, kwa mfano Rungwe. Sasa hiyo kwanza nakwambia hiyo ni ya Chunya. Chunya kuna sehemu nauli ilikuwa 17,000. Nauli imeshuka mpaka shilingi ngapi? 7,000. Chunya kule barabarani kuna sehemu ambako kulikuwa hamna taa barabarani, lakini kuna taa zinawaka. Ndani ya miaka hii miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan unaweza kuona kazi ambayo amefanya. Lakini kwenye biashara, mimi na declare mimi ni mfanyabiashara. Kabla hajaingia Daktari Samia Suluhu Hassan, wafanyabiashara walikuwa wanafungiwa sana akaunti. Mnaweza kuona ni jambo la kawaida sana kwa sababu labda wengi si wafanya biashara. Kulikuwa na sizi sana za akaunti, lakini Daktari Samia alivyoingia akazuia ule utaratibu wa watu wa TRA kufungia biashara. Hiyo ni achievement kubwa sana. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi aliwasikiliza wafanyabiashara na aliwatendea jambo ambalo aliondoa kiziwizi cha au tunasema vikwazo vya biashara. Ukiondoa kikwazo cha biashara, faida inayokuja inakuja huku chini kwetu sisi watu wa kawaida. Mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa sana. Na mmeona hivi juzi wakati anawasilisha bajeti yake kwa kupitia waziri wa fedha, tamko limetolewa kwamba sasa biashara vile hata kama kuna madai ya kikodi ya aina yoyote ile, tusiwe na swala la kufunga nini biashara. Nafikiri hiyo peke yake, swala la kufunga biashara wakati unamdai bwana X na unafunga biashara yake, maana unazuia mapato ya nchi yasiendelee, na unampa mtu frustration ambazo hazina sababu yoyote. Rais Samia ameweza kufanya hayo na ameyatekeleza na amefanya kwa ubora zaidi. Sasa haya Watanzania wafahamu, ndio ambao walikuwa wanatuletea vikwazo huku tusipate hela ya kawaida, kwa sababu ukifungia biashara 20 ina maana fedha za wafanyabiashara wangekuwa wanaondoka. Leo hii alivyoanza tu yeye Rais Daktari Samia ndani ya miaka miwili wafanyabiashara wametulia, kuna utulivu wa wafanyabiashara wamekuja sasa wanawekeza, wanavyowekeza ndio huku mtaani fedha zinaonekana. Muuza mchicha anapata fedha yake, muuza supu anapata fedha yake. Tunaona miradi inayoendelea hii ya kasi, manake inachochewa sana na utashi wa kiongozi. Unajua kilichotokea ni kwamba ukipata kiongozi mwenye political will, utashi wa kisiasa mzuri, manake utulivu unakuwa mzuri sana. Ndicho kilichotokea kwa Rais Samia. Rais Samia utashi wake wa kisiasa juu ya Watanzania ni mkubwa sana na unakwenda kwenye kuratibu siasa za utulivu ambazo kila mtu anafurahia anachokifanya. Hayo mambo nafikiri hatujayasema sana. Hatujayasema sana. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa muda mfupi ambao mimi nimezunguka nimeona kasi kubwa inavyoendelea huko. Lakini lingine mmeona hata miradi ambayo inafanywa sasa ya miradi ya biashara ya barabara, miradi ya barabara za kati. Mimi natoka Iyela. Kule Iyela tangu dunia ilivyoumbwa hatujawahi kuwa na lami.